Na sasa Mungu ameruhusu pia tuwe na wakati mzuri ili tusikie neno la Mungu na tutaomba, halafu tutaenda nyumbani. Jamani, amen.
Amen.
Nitangulize shukrani kwa Mungu kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele ya madhabahu hii, lakini pia shukuru mchungaji pamoja na wachungaji wasaidizi na baraza nzima na viongozi wote wa idara na washirika wote watakatifu. Shukuru Mungu kwa jambo hili. Thank you, Pastor Ezekiel Kajwa. God bless you. Sasa ukisikia Mkwere anazungumza lugha ya kigeni, ujue jiandae. Kazi jamani, amen.
Amen.
Baada ya kusema maneno hayo, naomba tulisome neno la Mungu wetu aliye hai. Na kabla ya kusoma neno la Mungu, naomba nisisitize tangazo alilotangaza mchungaji wetu kwamba tumehamasishwa sana kuja na neno la Mungu, Biblia. Sasa kama unayo Biblia, naomba inua kama ilivyoinua mimi. Kama unayo Biblia, inua kama nilivyoinua. Aha. Asante sana. Kwa nini nimefanya hivyo? Ninasisitiza tangazo mchungaji kiongozi alivyotangaza, akasema hivi: sasa hivi tuepuke sana au tusiwe nanii sana tukategemea Biblia za kwenye simu. Kwa maneno haya, naomba wewe ambaye hujaja na Biblia, Bwana kusaidie uje na Biblia Jumapili ijayo. Jamani, amina. Tunaposoma tunasoma pamoja kwenye Biblia ya namna. Asante sana. Nimwombe mchungaji Tumaini nisomee maneno haya sasa katika kitabu cha Zaburi, mwandishi huyu wa Zaburi sura ile ya 124. Wasionifahamu, niliyesimama kwenu naitwa Samwel Maisha.
Tusoma Biblia inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafunikayo.
Mm. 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 Mm.
Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Hebu rudia wa sita, mchungaji tafadhali.
Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Mm.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji.
Mm. Sawa.
Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Ndio.
Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Tuombe. Mungu mkuu, katika jina la Yesu nakushukuru Mfalme, nimesimama kwenye madhabahu hii na mbele za watakatifu wako Bwana, naomba mafuta yako ya Roho Mtakatifu hapo kwenda kulisikiliza neno hili ambalo tumeisoma. Roho Mtakatifu, mhudumie kila mmoja aliyefika kwenye nyumba hii, atoke na sehemu ambayo Mungu umeikusudia atoke nayo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana ukatamalaki na kuifunikiza nyumba hii. Roho Mtakatifu kafunikize watoto wako, na Bwana ukatuhudumie upendavyo, katika jina kuu la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Sema amina. Tumeyasoma maneno haya ambayo Ndani yake yamejaa sifa sana ambazo za kumsifu Mungu kwa matendo makuu aliyotenda. Ndiyo haswa hii mistari imebeba hicho kitu cha msingi kwamba ya kumtukuza Mungu, ya kumsifu Mungu, ya kuinua utukufu kwa Mungu kwa mambo aliyoyatenda. Na ndiyo maana pale ambapo ameanza anaposema kama sio Bwana Israeli na aseme sasa, akaanza kuorodhesha jinsi ambavyo hasira zao wale maadui zilipowaka juu yao, na jinsi ambavyo wangeweza kuangamizwa, na jinsi ambavyo wangeweza kufanyiwa mambo mabaya. Walipofanikiwa, ndipo maneno haya yanazungumza ya sifa ya kumpa Mungu aliye mkuu na mwenye nguvu awezaye kutenda mambo ya kipekee. Na ndio maana kwamba kunasema kama sio Bwana Israeli na aseme sasa, kama sio Bwana aliyetutoa kule mpaka kutufikisha hapa, Israeli na aseme sasa. Na kama unapenda kuandika, kichwa cha ujumbe kinasema mtego umevunjika nasi tumeokoka. Hicho ndio kitu ambacho tutatembea nacho kwa muda tulio nao. Jamani, amina. Lakini pale mstari wa mwisho nasikia raha kusema kwamba Biblia inasema msaada wetu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hapo ndipo penye msaada wetu. Huku kote akaelezea jinsi ambavyo Bwana alivyowatendea, jinsi ambavyo Bwana alivyotenda, lakini alifika mahali anasema haya yote nani amefanya? Ila ni msaada utokao kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajifunza nini? Ashukuriwe Mungu aliye hai, ashukuriwe Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Wengine hatukuwa na sifa ya kuitwa wana wa Mungu kama sio Bwana, tungelikuwa mahali pabaya mpaka hivi ninavyozungumza. Kama sio Bwana tunayemsema, kama sio Yesu tunayemnena habari zake mchana wa leo, tungekuwa mahali pabaya. Lakini ashukuriwe Bwana. Neno la Mungu linaposema kama sio Bwana Israeli na aseme, kama sio Bwana magonjwa yale yaliyokukamata na Bwana akakuponya, kama sio Bwana na mtego ule uliotegewa ukanaswa mahala pabaya na Bwana akautegua ili ukavuka ukawa salama. Tuseme nini juu ya huyu Bwana? Tuseme nini juu ya huyu Mungu wetu aliye hai? Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu ambaye anatenda mambo makuu tena ya kushangaza. Na ndio maana sifa zinamwendea. Kama sio Bwana, Israeli na aseme. Kama sio Bwana, maisha na niseme sasa, kule nilikotolewa, nilikokuwa nimenaswa katika mpango mbaya, katika mambo mabaya, katika uchafu mbaya, niliteswa na yule mchafu, nilinaswa na nikafanyiwa mambo mabaya katika ufalme wa Ibilisi. Zamani kabla sijampata Yesu, nilikuwa kwenye upande wa dini ile nyingine, na nilikuwa mpenzi wa kucheza mipira, na jina langu halisi nilikuwa naitwa Rajabu Ramadhani. Sasa jinsi Ibilisi alivyonikamatisha na kufanya vitu vibaya, yaani tukiingia kwenye mechi wanasema leo Rajabu mbona hajatokea uwanjani? Wanatuma vijana kuja kuniona yuko wapi.
Wakifika wasema unaitwa bwana kwenye uwanja. Sasa kwa sababu na mimi ndio nilikuwa na hiyo taaluma. Jamani, taaluma ambayo Ibilisi amenitesa nayo ni ugomvi. Yaani ni ugomvi pale, yani mechi hata ikiisha salama, yani nasababisha varangati lolote tu ili mradi zipigwe. Kweli nakwambia. Na nikichegama nikikutwisha ngumi, yani raha yangu ni kukuona ile ngumi na kushusha chini. Hapo ndio unasikia raha sasa kwamba kazi imekuwa nzuri. Na ninapokwenda naenda na waya hapa, nachomeka nilikuwa nachomeka waya hapa kwenye kiuno. Pa, nikiingia kwenye mechi. Unajua wale walikuwa wananisaidia nini? Ulikuwa unasaidia kwamba zikipigwa zikipigwa zikipigwa, nikiona nimelemewa hapa, basi naingiza hapa, chomoa waya, kikujua hivi, nikikupachika alafu nikavuta mwenyewe, lazima uinuke alafu mbio. Shetani alitutumia hivyo, Ibilisi alitutumia hivyo. Usituone hivi tunang'ang'ana na kujipendekeza kwa huyu Yesu. Yesu ametutoa mbali. Jamani, amina. Yesu ametutoa mbali. Yesu ametutoa na kuvunja mitego ambayo tulinaswa. Soma. Soma Timotheo wa pili sura ya pili. Mchungaji Tumaini nisaidie. Sura ya pili mstari wa 24 mpaka 26.
Yes. Tasoma Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 24 mpaka 26. Biblia inasema, tena haipasi mtu wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kujua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye, hata kuyafanya mapenzi yake.
Asante Baba. Anayetutegea mitego watu wa Mungu si mwingine, ni Ibilisi. Ibilisi ndiye anayetutegea mitego kututoa kwenye himaya, kututoa katika wokovu ambao Bwana ametupa, kututoa katika neema hii ambayo Yesu ametupa. Yeye anatutegea mitego ili tutoke humo. Asubuhi nilitoa mfano nikasema, wangapi tumeshawahi kuvua jamani samaki kwa njia ya ndoano? Na niulize kwenye ibada hii, ni wangapi waliowahi kuvua samaki kwa njia ya ndoano? Aha, mshairi, hebu njoo. Unatumia nyenzo gani mpaka samaki umpate aliyoko kwenye?
Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na mti ambao unaweka burushi. Ile burushi unaweka ndoano, lakini katikati yake kuna mti ambao unaweka ambao unakuwa unakuonyesha ishara ya kwamba samaki amenaswa au hajanaswa. Kwa hiyo ukiweka kile chambo, ukiweka mle maji kwenye maji ile ndo nani, ule mtu utakuwa unatembea unatafuta, kisha kuna tafuta. Sasa samaki akishanasa tu, ule mtu ambao uko kwenye nani, kwenye kamba unaingia ndani, ukishaingia ndani unafanyaje? Unavuta. Kwa hiyo samaki atakuwa amefanyaje? Ametoka juu.
Kwenye ndoano unaweka nini?
Kwenye ndoano unaweka chambo.
Chambo ni chakula ambacho unaweza kuweka samaki au ukaweka nani, ukaweka wale kule kwetu tunaweka nani, tunaweka kumbikumbi. Wale ambao tunatoka kule kwetu tunaweka kumbikumbi, unaweka kwenye ile ndoano, inakuwa ndio chambo, unaweka ndani. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmemsikiliza vizuri aliyetega mtego huu wa kumnasa samaki? Mmemsikiliza sawa sawa? Mmemsikiliza? Iko hivi ya kwamba huyu anayekwenda kumtega samaki kama ndugu yetu Msaila ambavyo alivyotueleza asubuhi, tulipata mfano mwingine ya kwamba wanachukua ule mnyoo unaotembea ule ndio ambao wanauvika kwenye ndoano kama tambo. Sasa sikia kituko kinachofanyika ndugu yangu ni hiki, ya kwamba mtu huyu kama Msahila jinsi alivyotueleza, anachukua muda kwenda kutafuta kumbikumbi kwenye vichuguu au mahala popote wanapopatikana kumbikumbi, ya kwamba lengo lake ni kwenda kumpatia chakula samaki. Lakini hapo tujifunze kitu cha msingi ndugu zangu, ya kwamba si kwamba Msahila anampenda samaki kwa kumpatia chakula cha bure. Msahila analo jambo ambalo liko kwenye moyo wake, ili ya kwamba huyu samaki atakapomletea chakula ndani, lengo la Msahila si kwamba ni chakula samaki ale bure. Lengo la Msahila samaki atoke kwenye himaya ya kwenye maji, alafu amshughulikie sawa sawa. Hicho ndicho kitu ambacho kinachoonekana hapa. Kwa hiyo sasa yule kumbikumbi anapoletwa, wale wa Dar es Salaam msiojua ndoano, ndoano ni chuma kimejikunja hivi. Hii ni kwa faida ya watu wa Dar es Salaam na kwa faida ya watu ambao hamjakwenda kwenye ziwa wala kwenye mto wala hata bahari ya Hindi, hamjui kinachoendelea. Sasa ni faida ni hii, ndoano ni chuma kimekunjwa hivi, na sio kukunjwa tu, hapa kimekatwa hivi, yaani kiko tayari muda wowote samaki akijichanganya tayari yuko nchi kavu bila yeye kujijua. Sasa huyu mtegaji anachokifanya anachukua kama mchele alivyosema kumbikumbi, yule kumbikumbi si tu anamweka tu basi hivi, yule kumbikumbi anaingiza kwenye ile ndoano ili ndoano chuma lile lisionekane, au kama ule mnyoo unaingizwa mle, ile chuma isionekane. Kwa hiyo anakwenda unadumbukizwa kwenye maji. Ndugu zangu, kinachotokea ni hiki: samaki bila kujijua na kujitambua kwamba hapa, kwa nini chakula hiki kimekuja ghafla na kimekuja katika mwendo huu, bila kujiuliza maswali kama hayo, yeye anapoona chakula namna hiyo anasema la, hey, huu ndio wakati wa kula na kufuraha. Huku mtega ndoano ameshaweka alama zake na vigezo vyake vya kunasa samaki. Tunaenda sawa kwenye huo mfano?
Amen.
Tunaenda sawa kwenye huo mfano?
Amen.
Baada ya hapo, samaki yule anapomeza ile ndoano, yeye anadhani alimeza chakula, kumbe kameza chuma. Wadada, haleluya! Jihadharini na chipsi kuku, ndani yake kuna chuma humo. Kweli nakwambia, ndani kuna chuma.
Amen.
Unadhani ni chipsi kuku iliyokaangwa na kunona, lakini mwisho wa siku hiyo chipsi kuku isiyokuwa na utaratibu ina agenda ya chuma ndani ya kukutoa kwenye himaya, ya kuogelea kwenye wokovu, kukutoa nje ya wokovu. Jihadhari.
Amen.
Sasa kinachotokea baada ya hapo na pale, kama samaki anakuwa kidogo ni mkubwa, kinachotokea ni kwamba kuna kuwepo na heka heka kidogo. Samaki anataka akae kwenye maji, maana ndiyo kwenye himaya yake, lakini huyu aliyemtega, aliyemletea chakula ambacho amekigharamia kwenda kutafuta, ameweka chuma, lile chuma linatoboa, akishameza hivi, lile chuma linatoboa hapa hapo, samaki Nje. Tena sio tu anatoka kawaida, kama ni samaki wa kawaida na mti ule una nguvu, yani anarushwa, anapewa lifti ya juu kwa juu, anajikuta anabwagwa chini. Akibwagwa chini, kinachoendelea ni hiki. Na kama samaki wale wanaoitwa pelege wale kule, kama analeta shida, anapigizwa na rungu au anapigizwa na ngumi, samaki anatulia. Baada ya hapo unatafutwa mti kwa ajili, sisi kule tunaita mtugo, anapigizwa hapo hapo, ile ndoano ikishatolewa anapigizwa hapo hapo, pa, anatolewa huku, pa, tayari hana mamlaka, yuko ndani ya himaya aliyetolewa nje. Nini kinaendelea? Mtega huyu anaandaa moto, anaandaa karai, anaandaa mafuta. Mafuta yanachemka, yakishachemka samaki ameandaliwa. Sikia sawa sawa, na kitu cha maana hapo unakipokea muda si mrefu, muda si mrefu. Yakishachemka mafuta yale, samaki anachukuliwa, anapigizwa kwenye mafuta. Sasa afadhali ya kambale, lakini pelege kisha ingizwa huko kwenye mafuta na macho yanatoka juu hivi tu, yani ndio yamebaki tu hivyo, tayari ameshakuwa kitoweo. Nini nataka kusema? Lengo la mtega samaki, lengo lake sio kumletea chakula bure, lengo lake ni kumtaka samaki. Maana yake mtega samaki ni lazima anakuwa na upendo wa ule wa kinafiki, ya kwamba anamletea chakula bure samaki, kumbe anamtaka amuue samaki.
Amina.
Imeeleweka? Sasa tunajifunza nini kwa mujibu wa andiko kwa Timotheo? Tunajifunza kwamba Ibilisi ndiye ambaye anatega mitego, kama jinsi ambavyo neno la Mungu ambalo tuliolisoma awali, maandiko tuliyoyasoma, Biblia inasema kama sio Bwana aliyetutoa, kama sio Bwana aliyetenda hivi, Israeli nasema kama Bwana aishivyo, kama sio Bwana, hata wakati mwingine tusingekuwa hapa tunaposema ipo mitego mingi ambayo adui shetani anaitega kwa ajili yako, ili ya kwamba akutoe kwenye himaya ambaye uko ndani ya maisha ya wokovu. Shetani hapendi uendelee na himaya hiyo, uendelee na wokovu huo. Anachopenda ni kukutoa kwenye himaya, ni kukutoa kwenye wokovu, ni kukutoa kwenye wokovu, na hawezi kukutoa hivi hivi. Akikuletea ndwana kama chuma, utaelewa, utashituka. Anachofanya ataweka chambo, utaona jambo kama la kawaida, utaona jambo kama halina shida, lakini ndani yake kuna madhara makubwa ambayo hutakaa uyaone, utayajutia. Kwa sababu ya nini? Hukutambua. Nakupa kipande cha mwisho cha ushuhuda. Mwaka 92 mimi niliongoza CA miaka 8 mfululizo kule Kunduchi. Sasa mwaka 92 nilikuwa natoka kwenye vijana. Jamani, ile ni saa ya siku zile za CA, siku za Jumanne, nilikuwa natoka kama mwenyekiti, natoka kwenye vijana. Kumbe ndugu zangu watakatifu, msikie, wenye vijana wa kiume mjihadhari na hii, nalo pia mlifahamu. Mimi nilikuwa nafahamu na kuelewa kwamba wabakaji ni wanaume, kumbe na wanawake wapo. Kumbe wakati ule kila nikienda ibada, nikirudi, nikienda ibada, kulikuwa na kina dada wawili wa Kizaramo walikuwa wakiniwinda bila mimi kujijua, bila mimi kutambua. Siku hiyo wakati narudi Vijana. Kumbe siku hiyo walijipanga, wakasema leo huyu mlokole ndio mwisho. Huyu kijana anayejifanya kila wakati, sie tunampenda, lakini yeye haonyeshi hata dalili. Leo ndio leo. Sasa kwa mfumo wa kanisa la Kunduchi, na mimi nilikuwa nakaa karibu na kota za polisi kule. Unatoka kuna kabla ya kufika kota za polisi kuna kichaka cha kutosha, alafu ndio wewe. Wale mabinti wakaenda wakajitopeka pale. Sasa bila mimi kujua,
Huku na Biblia yangu, ndio maana nakwambia nunua Biblia. Maana ningekuwa, maana kipindi kile hata hiyo mnaita smartphone, sijui smartphone ilikuwa haijatoka bado. Ilikuwa ni heka heka mtupu. Ilikuwa tuna ukitaka ukipiga simu kwanza unaenda unajikunja hivi. Chwa, chwa, alafu ndio linaja nganga nganga nganga. Lakini sasa hivi hayo
nini kimetokea? Kumbe waliandaa ule mtego bila mimi kujijua. Wakasema leo huyu tutampata, huyu tutampata. Mimi nakwenda, nimetoka kwenye vijana kama nilivyokuambia, naelekea sasa. Nilipofika kwenye kile kichaka, halafu mkono huu kuna mbuyu mkubwa na mkono huu kuna mbuyu mkubwa, katikati ndio barabara ya kutokea kwenye kota za polisi. Ya hapo hapo, kumbe walikuwa wamejichomeka wadada hao wa Kizaramo. Yeah. Unataka nikumalizie?
Amen.
Nilipofika ile area sina lile wala lile, kumbe mtego mkali umeandaliwa na wadada wa hawa wa Kizaramo. Sasa sio walitaka kunichangia wote, walibaki mimi. Yaani mimi sielewi. Ibilisi ni mchafu, alafu na njia zake ni chafu kuliko unavyodhani. Usikae kienyeji na Mungu wako.
Amen.
Unanielewa ninachosema? Hey. Ndugu zangu, nikakuta wamechoropoka kwenye kile kimsitu, kwenye ule mbuyu. Alafu taniwe kama walivyozaliwa. Sasa sijui yale mavazi waliyachomeka kule ili kwamba kuninasa vizuri, kama walivyozaliwa. Roho Mtakatifu chapa akasema, hey, hapo sio pa kuzubaa. Yaani walipofanya hivi pa, na Roho Mtakatifu nilipopata ile sauti ya kusema hapo sio pa kuzubaa, nikatimua mbio. Maneno yaliyokuwa yanaendelea huku nyuma ni magumu sana. Sasa ninakurahisishia tu kwa juu juu. Huyu ni mgonjwa, ni mgonjwa wewe. Sasa mimi narahisisha huko juu, wenyewe walikuwa wanalisema lile zima zima. Si unanielewa ninachosema?
Amen.
Walikuwa wanalisema lile zima zima, ni mgonjwa kabisa. Leo tumehakikisha ni mgonjwa. Hivi wewe unawezaje kukimbia? Ni mgonjwa. Nikasema afadhali niwe mgonjwa, lakini vyovyote hivi, yani mimi nikasema hili barabara, hili barabara. Mtego ule nikauvuka kwa mwendo huo, nikakubali kuogelea magonjwa, kuogelea maneno ya kuitwa mgonjwa. Nikasema sawa, kama mimi mgonjwa, Mungu anajua, ila ninachojua hakuna haumwi mtu hapa, ila tu dhambi hiyo siko tayari kupambana nayo hata kidogo. Nikatimua. Nzuri Bwana. Siku iliyokuwa inafuata ilikuwa siku ya Ijumaa. Uzuri sasa hawakuwa wawili, akawa peke yake. Nikakutana naye nikasema, ninyi hivi mna akili au mmerogwa na ibilisi?
Hayo ni ya kweli, ila ninachosema kwamba Yesu mwanamume ndiyo msaada wa kweli, kama Biblia inavyosema leo. Yesu mwanamume ndiye awezaye kutenda mambo makuu. Yesu mwanamume ndiye muweza wa waweza. Mimi nakwenda ibada, ilikuwa siku ya Ijumaa hiyo, mimi nakwenda ibada, akasindikiza na maneno yake aliyoyajua yeye. Mimi nataka kusema ndugu zangu, ipo mitego ambayo shetani anatamani ya kwamba atutoe kwenye himaya ya maisha ya wokovu ili atutupe nje, lakini ashukuriwe huyu Bwana, mtego umevunjika nasi tumeokoka. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Yesu ni mwanaume wa wanaume anayeweza kuzivunja kazi za yule adui Ibilisi Shetani, kwa sababu anayo mamlaka, kwa sababu anayoweza, kwa sababu anayaweza yote ndani ya yote, si mwingine, anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai. Yeye ndiye anayeweza, yeye ndiye anayeweza, yeye ndiye anayeweza. Hakuna mwanaume mwingine awezaye, anaitwa Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Kama unaelewa, mpigie Yesu makofi. Kama unaelewa, piga makofi kwa mwanaume Yesu anayeweza. Nimekwambia anayetega mitego hususani kwa wana wa Mungu ni Ibilisi. Sasa nani anayezivunja kazi za mwovu? Soma andiko la mwisho tukaombe. Soma.
Tusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
Sawa.
Biblia inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Sawa. Mwana wa Adamu alidhihirishwa wazi ili kuzivunja kazi za Ibilisi, ili kuvunja mitego iliyokukamata, ili kuvunja mitego ambayo ilikamata, ili kuvunja kila kazi mbaya ya yule adui mwovu, ili kuvunja mipango michafu. Nasi mwingine nasema Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za yule mwovu, kuzivunja kazi za Ibilisi, kuivunja mitego ya kila aina. Ni Yesu, ni Yesu, hakuna mwingine. Ni Yesu, hakuna mwingine, ni Yesu. Kinachotakiwa ni hiki: kaa vizuri na huyu Yesu. Ule mstari wa mwisho pale, ule wa 8, anasema hivi, msaada wetu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nini jamani. Hapo ndipo penye msaada wetu, sio mahali pengine. Hapo ndipo penye msaada, hapo ndipo penye msaada. Wengine wametegwa na mitego, wamenaswa na mitego ya kila aina, lakini yupo mwenye kuzivunja kazi hizo, yupo mwenye kuzivunja kazi hizo, na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Na hata kama kuna tatizo lolote, yuko mwenye kuzivunja kazi za Ibilisi. Mtego umevunjika, nasi tumefanya nini? Tumeokoka. Nani anavunja? Ni Yesu. Mchana huu napokwenda kumalizia ibada, ni mtego gani ambao unadhani adui amekunasa nao? Ni mtego gani? Je, ni ugonjwa? Je, maisha yako hayako sawa? Ni jambo gani limekutesa? Yesu yuko mwenye kuzivunja hizo kazi, mwenye kuvunja mipango yote ya yule adui Ibilisi mchafu. Kuna linaloshindikana kwake? Hakuna hata kidogo. Kila jambo linawezekana. Unaweza kusahau mambo mengi, lakini nenda na hili. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Tulitegwa kwenye mambo mabaya, Ndugu zangu, hatukuwa na sifa. Kama ingekuwa ni wokovu unapatikana kwa wanadamu, wengine hatukuwa na sifa ya kupata neema hii. Yesu akavunja kazi hizi. Leo tuko nyumbani mwa Mungu namna hii, na mpaka na kushirikisha na shuhuda namna hii, ni kwa sababu Yesu amevunja kazi zote za Ibilisi. Sasa simama.